Brian, siyo jina lake halisi, ni mmoja tu kati ya watoto zaidi ya 90,000 chini ya miaka 14 wanaoishi na virusi vya ukimwi, wengi ambao wanakuwa bila kujua ni nini hasa wanachougua.
Wanafikiria ni ugonjwa tu kama malaria, typhoid hivyo.
Mamake Mary Wario, pia siyo jina lake halisi, bado hajui ni vipi alipata virusi vya ukimwi, na hata wakati wa ujauzito wake hadi kujifungua hakujua hali yake.
Wakati wetu hatukuwa tunafuatilia kwenda kliniki. Alafu wakati wa kujifungua nilijifungulia kwa nyumba. Kwa hivyo niliendelea na kunyonyesha mtoto. Baada ya miaka 2 tu nikinyonyesha mtoto, kitu mwaka moja na nusu, mtoto akaanza kuwa na mashida. Kuhara, kuhara, kuhara. Sasa nilikuwa nalazwa kwa wodi kabisa.
Mary anatueleza kuwa ilimchukua muda kabla ya kukubali hali yake na ile ya mtoto wake ili waanze matibabu.
Elimu ya watu wenye wako positive walikuwa wameiweka wazi. Kila mtu akikuja, akikupata hapo mnajuana. Sasa hata nikaona hakuna haja nikae na huyu mtoto. Heri kukufa.
Brian sasa ana miaka 13. Mamake anasema imekuwa vigumu kumwelezea mtoto wake anachougua, hilo likichangia ugumu wa Brian kumeza dawa.
Naye mtoto wangu alikuwa anajua ugonjwa alitoa mahali tulikuwa tumelazwa kwa wodi. Hata akienda na kitembea alikuwa anasema madaktari ndio walimletea ugonjwa na mashindano. Sasa alikuwa tu anataka kujua. Ni mtoto mdogo sasa hiyo anasema anatajirisha kwa shimo ya maji.
Brian anatueleza anamshukuru mamake kwa kuhakikisha anameza dawa zake bila kufeli.
Wakati ameenda safari, hanipeangi dawa zilikuwa na mkebe ikuwa yote. Haka kakitu nilipeangwa ka pulbo. Kuna penye huwa naenda nakatoa penye kako, nachukua zile dawa nafaa kukunywa hiyo time na kunywa.
Hali si tofauti kwa Achieng, siyo jina lake halisi. Achieng aliachiwa jukumu la kumlea dadake mdogo aliyezaliwa na virusi vya ukimwi na mama yao kuaga.
Unatoka shule unakuja unauliza mam, mtoto anakunywa dawa nyingi sana, kwani shida inakuanga nini haponi? Mam naye ndo huyo, okay, mtoto nilimzaa alikuwa na shida ya kifua. So mi niliishi kujua mtoto ako na shida ya kifua. All of a sudden mama akakuwa msick. It came 2016, alikuja akagonjeka sana that one week. And then aligonjeka tuseme like Monday ndo alilala chini, alilala saa kwa kitanda ile serious saizi amka. And then by Sunday alikuwa amepass.
Ikizingatiwa kuwa Achieng hakujua lolote kuhusu hali ya afya ya dadake, ilimbidi aende hospitalini na akaanza safari ya kutunza afya ya dadake.
Nimefika kwa bagi ya mam, dawa zimejaa hivi. So unashindwa mtoto utampea nini? Nikafika hospitali, okay. The doctor alinicheck through akaniuliza, okay, uliambiwa ni kwa nini mtoto anakunywa dawa? Okay, mimi nikamwambia mtoto alizaliwa akiwa na shida ya kifua. So niliambiwa with time mtoto ataacha kunywa hizo dawa. So ikabidi ni kama sasa tukaanza tena from the start ya wakanifanyia hizo the necessary, nikamwambia sawa, mtoto nitakaa na yeye, ni mimi nita take care of mtoto. So by that time sasa nikakaa Nakuru for like 1 month. Life imekuwa hard, sina job, mtoto ndo huyo. And by then I had my own, nilikuwa na mtoto wangu mmoja hiyo wakati. So I have 2 kids, sina job.
Susan pia ni mlezi. Anatueleza kuwa mwanzoni ilikuwa vigumu kukubali matokeo ya madaktari, lakini baada ya vipimo kadhaa na kuzungumziwa, mzigo huwa mwepesi kidogo.
Kwa lab tukapimwa, mimi ndio nilipimwa kwanza, kaambiwa niko na virusi. Hiyo ilinisumbua sana juu nilimaliza karibu wiki kama sikuli. Nikiona tu chakula naanza kulia. Nikiona mtoto akilia. Juu mtoto alikuwa ananisumbua sana. Alienda kwanza akapimwa, akapatikana ako na TB. Akaanza kumeza hizo dawa za TB. So nilikuwa na wakati mgumu sana juu sikuwa natarajia hiyo. Kaanza kumeza dawa na pia mtoto. Mtoto alikuwa anameza hizo za HIV na hizo zingine za nini za TB. Lakini kitambo aanze dawa mpaka wa leo ako sawa. Ni ile ugonjwa tu ya kawaida kama ni kahoma.
Unapowasikiliza walezi hawa, ni dhahiri kuwa unyanyapaa bado ni kizuizi kikubwa katika jamii.
Unajua kwa kijiji hii ugonjwa wakati ilitokea ulikuwa unasikia mtu wote akipata hiyo ugonjwa atakufa.
Sasa nilikuwa nashindwa nikae na watoto wangu kama nawasumbua na magonjwa, heri nikufe niondokee maisha. Juu hata ukisikia tu usikia hata ule mtu fulani ako na hiyo ugonjwa, hungeweza hata kutumia kitu na yeye, hata mkiwa kwa shule hungeweza hata kuchukua bagi yake. Mtoto unaona aja, watu wengine wanaongea, mtoto anarushiwa maneno, anakaa kando.
Changamoto nyingine kubwa kwa walezi ni uwezo wa kuhakikisha mtoto anapata chakula sahihi ambacho kitarahisisha matibabu.
Kwanza tunaambiagwa maneno ya kukunywa uji sana. Na saa zingine unapata huna hiyo pesa ya uji hii yenye wanastahili kukunywa. Sasa wewe unakoroga uji tu na ile uga ilibaki tena ya jana usiku ya ugali. Hiyo ndio unamkorogea. Na kwanza huyo mtoto wangu hajuagi kama hiyo ni uji. Hata inaweza kaa hapo na akose kukunywa. Chakula kama nyumbani tumezoea kukula sana ugali na masukuma. Sasa kupata dengu, ukipata pengine kwa wiki, baada ya wiki mbili unapata kidogo. Juu kama saa hii kazi ni ya kibarua na kwa sasa hakuna vibarua. Mpaka wakati watu watalima ndio tupande.
Kwa sasa wataalamu wanasema ipo haja ya kubuni njia za kuwaeleza watoto kuhusu hali zao na pia kuhakikisha maambukizi ya mama kwa mtoto yanapungua.
There are those children by 8 years, they are fully disclosed. There are those who go up to 10 years, depending on the child's understanding and capability.
For the mothers identified to be HIV positive and they are pregnant and breastfeeding, then we ensure that they adhere to their medication, ensure that staff are dedicated to ensuring that there is prevention of mother-to-child transmission, and equally during delivery, equally post-delivery, we ensure that the children, the HIV-exposed infants, are given prophylaxis, and equally working with the nutrition department to offer nutrition services.
Na kwa watoto kuna haja kubwa ya ulinzi dhidi ya unyanyapaa katika jamii. Huku nchi ya Kenya ikiweka jitihada kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2027, unyanyapaa ni moja tu ya mambo yanayolemaza jitihada hizo na hata kusababisha kukosa kwa matibabu kwa watoto wengi nchini. Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.